Warudi kwenye site, waanze kuyachimba haya mabwawa kwa pesa zao, waanze kushughulika mpaka itakapofika pale certificate inayotakiwa kulipwa na serikali.
Ni takriban mwaka mmoja na miezi mitatu tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumtaka mkandarasi kutoka kampuni ya DON CONSATANT Limited kurejea saiti na kuanza kuchimba mabwawa kwa fedha zao wenyewe baada ya kuchukua bilioni 2.8 bila kufanya kazi yoyote, jambo ambalo limeifanya kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Handeni kufika katika eneo yaliyopo mabwawa hayo kujionea kama agizo la Mheshimiwa Rais inatekelezwa, jambo ambalo walikuta ni tofauti.
Tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 19,
19. Ninyi mlisema Mkata mtakuwa mmemaliza tarehe ngapi?
Tarehe 15, 19 mwezi huu,
Na leo ni tarehe ngapi? Ilikuwa 15 mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Sasa utaja ni mwezi.
Mwezi wa 11.
11. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19 wa 11.
Mwezi wa Pameisha hapajaisha? Haya basi, ehe.
Hapajaisha, lakini
Mzee, nani engineer, nani mkandarasi mshauri, mlisema tarehe 15 mtakuwa mmemaliza. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19 mwezi wa 11.
Mbona hapajaisha pale, hapajaisha kutokana na ahadi mlioitoa?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ile ahadi alitoa mkandarasi, lakini kipindi kile sisi tulisema haitawezekana kulingana na hali halisi.
Wala tarehe hakuweka mkurugenzi wala hakuweka mkuu wa wilaya wala kamati ya ulinzi na usalama. Tarehe iliwekwa na ninyi wenyewe, na sisi tukasema nyinyi wenyewe mmeamua kujichinja ninyi wenyewe, ngoja tukubaliane tarehe hiyo ambayo mmesema ninyi wenyewe. Kwa hiyo nini tatizo inafanya mpaka sasa hamjamaliza bado?
Kwa upande wa Mkata tatizo, kwa sababu mitambo yote iko kule, tatizo lilikuwa sio kubwa sana. Changamoto ilikuwa ni mvua.
Mkandarasi mshauri, hiyo mvua inanyesha kwa mwaka mzima?
Kuanzia agizo la Rais
Kama sababu ni mvua ndio maana hamjamaliza.
hapana, kuanzia agizo la Rais changamoto zilikuwa nyingi sana. Kulikuwa upande wa pesa pia, cash flow kwenye kuja site zilikuwa pia ni changamoto, na kubwa sana ilikuwa ni changamoto la fedha. Ndio maana hii miradi ikashindwa kukamilika kulingana na agizo la Rais, la Mheshimiwa Rais.
Kwa nini mseme ni changamoto ya fedha wakati nyinyi mmelipwa fedha zaidi? Sababu haya ni marekebisho ya fedha ambayo mmekwisha lipwa. Kwa nini mseme ni changamoto ya fedha wakati haya ni marekebisho ya fedha ambayo tayari mlikwisha lipwa? Unadhani hiyo ni sababu?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mimi nipo site mtendaji, mimi ndo nayaona haya.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya Handeni Vijijini William Makufwe akieleza ni kwa kiasi gani wamekuwa akiwahimiza wakandarasi hao kufanya kazi hiyo kwa bidii, lakini bado wamekuwa wazito kutekeleza majukumu yao.
Sioni kama kuna kitu ambacho kitakabisha sema huu mradi sio rahisi, kwa sababu tatizo linakuja kwamba pesa ile ilishatumika, haikufanya kazi ambayo itakuwa ifanye kufanya kazi hapo. Walitumia hela kwa matumizi yao wanayojua wao huko, na ndio maana hata ushindiliaji unaona kwa wale imepasuka. Sasa mimi nafikiri tu kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa deadline hiyo, basi tujue cha kufanya hapa. Lakini binafsi mimi naona kabisa kwa kweli hawa watu, kwa sababu kuwavumilia tumewavumilia sana. Tushafanya vikao vingi, tumeshakagua mara nyingi, bado utekelezaji sio.
Ndipo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ndiyo mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe akatoa tamko kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua wakandarasi hao, kwani wameonekana kushindwa kufanya kazi yao licha ya kuchukua kiasi kikubwa cha fedha tofauti na kazi walioifanya.
Na marekebisho haya kama nilivyosema, haya ni marekebisho ya kazi ambayo wao hawakuifanya vizuri. Kwa wanarekebisha marekebisho ya fedha ambayo wamekwisha lipwa tayari. Ndio maana Rais akasema wazi kabisa waende wakarekebishe kwa fedha zao, kwa sababu marekebisho haya ni ya fedha ambazo wamekwisha lipwa. Vyombo vya usalama TAKUKURU, muendelee na kazi yenu, na vyombo vyote vya usalama kuhakikisha kwamba fedha ya serikali inaokolewa ili isiweze kupotea fedha ya serikali. Kwa vyombo vyote vya usalama muendelee na kazi yenu, hasa TAKUKURU mmeanza kazi hiyo na mlikuwa mnasubiri tarehe 15 hii, kutokana na wao wenyewe walivyojifunga, wote tuko hapa tumeona kazi haijaenda kama tulivyotarajia. Kwa hiyo muendelee na kazi yenu ili kuweza kuokoa fedha ya serikali.
Wananchi wa mji wa Mkata hususan wakina mama wamekuwa wakitembea umbali mrefu kutafuta maji kwa ajili ya mahitaji yao, huku baadhi ya watoto wakitumia usafiri wa baiskeli ili kufikisha maji majumbani mwao. Nikiripoti kutoka katika mji wa Mkata wilayani Handeni, Jina langu ni Tom Machupa, Tanga Television.
Na ikigundulika nyinyi wapelekeni mbele, wasukumeni ndani kabisa. Kwa sababu wewe unaona kabisa, unaona hapo. Angalia engineer au hapa anakuja hapa accountant, wewe msikilizaji anataka kutuambia nini hapa? Anadanganya, anadanganya, hana hata aibu. Unadanganya hata wanavaa nani nguo za polisi hapa.